Video hii na share na wewe jinsi ya kufanikisha malengo yako mwaka 2020, kufikia mafanikio na kuwa na furaha na kuishi maisha ya ndoto zako. Coming up right after this. Karibu sana kwa hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama uko interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili usikose taarifa kila ninapo upload video mpya. Kuweka malengo ni hatua ya kwanza kufanikisha yasionekana yaonekane. Tony Robbins alichosema ni sahihi kabisa. Chochote unachotaka kufanikisha katika maisha unahitaji kwanza kuweka lengo. Tatizo la watu wengi hawana mawazo kuhusu nini wanataka katika maisha, na hata kama wanajua wanataka nini katika maisha, ila hawajui jinsi ya kufanikisha. Hii video itakusaidia katika hilo. Angalia hadi mwisho kwa sababu unahitaji zaidi ya kuandika malengo yako. So let's jump into it. Hatua ya kwanza ya kufanya ni anza na maono. Vitu vyote vimeanza na maono. Hata hiyo simu ambayo unatumia, laptop unaotumia, ilianza na maono. Aliyetengeneza alikuwa na maono hayo na akaweza kufanikisha. In case haujui maono au vision ni nini, angalia video hii hapa, bonyeza juu hapa au unaweza kubonyeza link ambayo iko kwenye description. Nini unataka kufanikisha katika future yako? Ni aina gani ya maisha unataka kuwa nayo? Ni nini unataka kufanikisha miaka 5 inayokuja inshallah? Maono yako yanatengeneza future unayotaka. Unatakiwa uelewe kuwa kufanikisha malengo yako si tu ni kazi ya siku moja. Hii inaweza ikachukua wiki, mwezi, hata miaka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na maono yenye nguvu, yenye kusisimua, yenye kukushawishi kuweza kuyatimiza ili usivurugwe na mambo mengine. Na kipindi kigumu kikija, niamini mimi, wale wenye maono makubwa yenye kuwashawishi, yenye nguvu, wataweza kuvumilia na hawatokata tamaa. Ila wasiokuwa na maono yenye nguvu, yenye kuwasisimua, yenye kuwafanya kila siku waweze kuhangaika kuyatimiza, lazima watakata tamaa. Kama unafanyia kazi kitu unachokipenda, kitu kinachokusisimua, kitu kinachokushawishi kila siku na kujali kukihusu, hauna haja ya kusukumwa kukifanya, ila maono yako yatakuvuta. Napenda huu msemo kutoka kwa Steve Jobs. Alikuwa ni mtu mwenye maono makubwa na akaweza kutengeneza Apple, moja katika kampuni ambayo imeleta mapinduzi makubwa duniani. Ili uweze kufanikisha malengo yako, unahitaji inspiration and motivation ndani yako. Unahitaji msukumo ndani yako, msukumo chanya. Na hii ni kwa nini kuwa na maono makubwa yenye kusisimua, yenye kuvuta, lazima utayatimiza tu. Hatua ya pili ya kufanya ni acha kusudio lako likuendeshe. Baada ya kujua nini unataka kufanikisha katika maisha, sasa ni muda wa kujua ni kwa nini unataka kufanikisha hilo lengo. Unapokuwa na kusudio kubwa lenye kusisimua, utakuwa tayari kufanya chochote kufanikisha unachotaka. Tatizo la watu wengi wanashindwa kutimiza malengo yao kwa sababu wanakosa kusudio lenye kuwaendesha kutimiza malengo yao. Kama hapa Tony Robbins anavyoelezea kwenye huu msemo, watu sio wavivu, rahisi kabisa, wanakosa malengo yasiokuwa na nguvu. Hii ni malengo yasiyowahamasisha. Kwa nini watu wanakosa malengo yasiyowahamasisha? Kwa sababu wanashawishiwa na watu wengine. Mtu anamwona mwenzake anaendesha gari nzuri, pia naye anataka kuweka lengo kulipata, wakati halikuwa lengo lake kulitimiza. Wanapoona watu waliofanikiwa wana kila kitu, maisha mazuri, furaha, pia wanataka waweke malengo ya hicho kitu. Unapoweka lengo kwa sababu umeshawishiwa na mtu mwingine, hapo hauweki malengo yako, ila unaweka malengo ya mtu mwingine. Hii ndo maana unakosa hamu kubwa, strong and burning desire ya kuwafanikisha unayoyataka. Mtu anaweka lengo la kuendesha gari ya ndoto yake, lakini afanyii kazi kulipata. Mtu anataka kupunguza uzito na kuwa na mwili mzuri wenye nguvu, ila afanyi mazoezi, yeye ni excuses tu kila muda. Mtu anataka kutengeneza biashara yenye mafanikio, lakini hayupo radhi kuchukua hatua kufanyia kazi kutengeneza biashara yenye mafanikio. Sababu ya haya yote ni rahisi, kwa sababu sio kitu mtu anachokihitaji katika maisha. Ninachokijua mimi, kama uko tayari, right, kama una kitu unahitaji kufanikisha katika maisha yako, you will fight for it. Right? Utapigania kuweza kufanikisha. Utatoka kwenye comfort zone, utatoka kwenye hali yako ya kuridhika kuweza kufanikisha lengo lako. Utasacrifice muda wako, pesa yako kwa ajili kuweza kufanikisha. Utatake risk na hautokata tamaa, na hii inaletwa kuwa na kusudio lenye kukuendesha. Kama unataka kufanikisha malengo yako lakini hauunganishi malengo yako na kusudio lako kubwa lenye hisia, lenye kusisimua, lenye kukuendesha, hauwezi kutimiza hilo lengo, hauwezi kutimiza hayo malengo. Kwa hiyo unataka kufanikisha malengo yako. Kwa nini unataka kufanya malengo yako yawe kweli? Utakapojua kwa nini, hakuna kitu kitachokusimamisha.
Hatua ya tatu ya kufanya ni tengeneza mpango wako wa kuchukua hatua. Moja katika sababu ya watu wengi wanashindwa kufanikisha malengo yao ni kukosa mpango wa kuchukua hatua. Watu wengi wanafikiria kuwa kuweka lengo ni kuandika wanayoyataka kufanikisha katika maisha, ambayo ni kweli, lakini haitoshi. Haitoshi tu kuandika malengo yako katika daftari au katika notebook yako au katika simu yako, wherever. Hauwezi kuandika tu unayoyataka katika maisha na ukaacha hivyo hivyo. Kama upo serious kufanikisha malengo yako, unahitaji mpango wa kuchukua hatua kufanya malengo yako yatimie. Mfano, umeweka lengo la kupunguza uzito, right? Na unajua kuwa unatakiwa ufanye mazoezi ili uzito uweze kupungua, lakini hauna mpango wa kuchukua hatua juu ya hilo, then lazima ufeli. Bila mazoezi hauwezi ukapunguza uzito ambao unaotaka kupunguza. Unataka kuwa YouTuber mwenye mafanikio na unajua nini unatakiwa ufanye ili kuweza kufanikisha hilo, lakini haupo tayari kuchukua hatua kufanya lengo lako kuwa kweli. So tengeneza mpango au mkakati wa kuchukua hatua juu ya malengo yako mwaka 2020 ili uweze kutimiza malengo yako. So take action. Hatua ya nne ya kufanya ni epuka vitu vitakavyokuzuia kufanikisha malengo yako. Kwa hiyo ni nini ambacho kinachokuzuia kufanikisha malengo yako? Niandikie kwenye comment. Linapokuja swala la kufanikisha malengo, watu wengi wanakubali vitu fulani viwazuie kutimiza malengo yao. Mtu ana lengo la kuanzisha YouTube channel lakini hana kamera, mic au kompyuta, labda pia hafahamu kuhusu YouTube. Then usikubali hivyo viwe vyanzo vya kukuzuia kutimiza lengo lako. Kama hauna mic, hauna kompyuta, hauna kamera, anza kutumia simu yako. Kuna YouTubers wengi tu na mimi ni mmoja wao, tumeanza kwa kutumia simu na tumeweza kufanikisha lengo la kuanzisha YouTube channel hadi leo limefikia hapa. Kama haufahamu vizuri YouTube, jifunze kwa watu ambao wanaofahamu. Uzuri zaidi, YouTube wana Creator Academy ambayo unaweza kujifunza na kuanzia hapo na kuelewa YouTube na ukaweza kutengeneza channel yako yenye mafanikio. So jifunze kila siku na uweze kufanikisha lengo lako. Usikubali kukaa tu na kukubali kushindwa kutimiza lengo lako kwa sababu hauna kitu fulani, hauna ujuzi fulani. Mwingine anaweza kukuambia kuwa mimi sijui kuedit, inakuwaje? Jifunze. Hasa sasa hivi tunaishi kwenye dunia ya teknolojia, unaweza kujifunza chochote bila ya kukaa darasani. Mwingine anaweza sema sina muda, sina pesa, sijiamini, sina experience, sina connection. Usiruhusu hii ikutokee wewe. Anza kufanikisha lengo lako au malengo yako hata kwa kidogo ulichonacho. Jifunze kila siku. Kama hauna muda kufanikisha malengo yako, then pangilia muda wako vizuri, panga kazi zako vizuri. Na kama haujui kufanya hivyo, angalia video hii hapa, itakusaidia kuweza kufanikisha hilo. Bonyeza juu hapa au nimekuwekea link kwenye description, unaweza kubonyeza hiyo link. Usikubali vitu hivi vikuzuie kufanikisha malengo yako mwaka 2020. Hatua ya tano ya kufanya ni kagua, fuatilia na pima maendeleo yako. Kukagua, kufuatilia na kupima maendeleo ni tatizo. Watu wengi hawafanyi hili. Wanashangaa kwa nini wanafeli kufanikisha malengo yao. Fikiria kuhusu hili. Kama haujui una perform vipi kwenye malengo yako, vipi utaweza kuboresha matokeo yako? Mfano, una lengo la kufikisha subscribers 1000 na masaa 4000 ya kuangaliwa kwenye chaneli yako. Kwa hiyo vipi kama haufuatilii, haukagui maendeleo yako kwenye chaneli yako? Utaweza kufanikisha hilo kweli na kutimiza lengo? Jibu ni hapana, hauwezi. Utashangaa chaneli ina miaka 3 lakini bado inasuasua kutimiza lengo. Kwa kukagua na kupima na kufuatilia maendeleo yako kuna kusaidia kutambua tatizo liko wapi, wapi unafeli, wapi kwa kuboresha. Watu waliofanikiwa wanaamini kuwa maendeleo ni sawa na mafanikio. Kwa hiyo ukikagua, ukifuatilia na kupima maendeleo yako, una nafasi kubwa ya kufikia maendeleo, kwa sababu utajua udhaifu upo wapi, wapi uongeze juhudi, wapi uboreshe zaidi, na hii ni kwenye kila kitu katika maisha. Kwa hiyo kama unataka kufanikisha malengo yako mwaka 2020, jifunze kukagua, kufuatilia na kupima maendeleo yako juu ya malengo yako. Hatua ya sita ya kufanya ni tengeneza mazingira mazuri. Tengeneza mazingira mazuri ya kufanikisha malengo yako. Mazingira uliyopo yana mchango mkubwa sana kwenye performance ya ufanyaji kazi wako. Fikiria kuhusu hili. Je, unaweza kusoma kitabu huku ukiwa kwenye mazingira yenye kelele? Unaweza kufanikisha malengo yako katika maisha kama unajichanganya na watu hasi? Hivi ndivyo mazingira yanacheza nafasi muhimu sana katika mafanikio yako. Watu waliofanikiwa wanaweza kuzalisha matokeo mazuri katika maisha yao kwa sababu wana mazingira sahihi ya kazi zao.
Wanatumia muda wao na watu wenye maono sawa. Wanajiunga na watu sahihi kuzalisha matokeo chanya katika maisha yao. Wana mazingira rafiki kufanikisha mafanikio yao. So kama unataka kufanikisha malengo yako na kuwa mwenye mafanikio, lazima utengeneze mazingira yako pia. Tafuta mazingira ambayo yatakufanya kuwa productive, ambayo pia yatakufanya usiwe distract na kitu chochote kile. Tafuta mazingira ambayo yatakushawishi na kukusukuma kufanya kazi na kufanikisha malengo yako. Kumbuka hatua hizi ni muhimu sana na ukizifanyia kazi zitakusaidia. Mimi ni shuhuda, zimenisaidia sana kufanikisha mafanikio na hitaji. Na kama una hatua zaidi, naomba ucomment chini. Swali la leo, niambie ni nini kinachokuzuia kufanikisha malengo yako? Niandikie kwenye comment. Lakini pia kama bado hujasubscribe, then subscribe channel hii na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Share ujumbe huu kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Kama umependa hii video, then like, give me a thumbs up, then see you soon.